Kenya kimejitokeza wazi na mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na maafisa wa polisi nchini Kenya. Wakizungumza wakiwa katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli walisema kama chama kinachoendeleza kuguzwa kwa demokrasia na haki nchini Kenya, kamwe hawatakaa kimya wakati maovu yakiendelezwa ndani ya serikali.
Kile ambacho tumekubaliana na vijana hawa ni kwamba vijana ni uti wa mgongo wa jamii. Vijana wanahitaji kupewa moyo na kuongozwa katika njia nyoofu na kusikizwa. Na sisi kama viongozi wa chama tunapinga, tunashutumu na kulaani kikamilifu na kwa sauti kubwa mauaji ya vijana na nyenzo za usalama ama baadhi ya maafisa ambao ni watovu wa nidhamu katika sekta ya usalama. Tunaomba serikali kuongozwa na waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen kuhakikisha kwamba wale waliohusika na mauaji ya mwalimu, mauaji ya kikatili ya mwalimu mwenzangu, waweze kukabidhiwa sheria kikamilifu, na kama wamepatikana wawekwe korokoroni na waweze kusaga meno kule ndani.
Aidha, Wakoli pamoja na katibu mkuu wa chama hicho Murumba Chikati aliye pia mbunge wa Tongaren walishutumu vikali kuhusika kwa maafisa wa polisi katika mauaji ya mwalimu Albert Wesonga Ojwang na vilevile kujeruhiwa vibaya kwa muuza barakoa Boniface Mwangi wakati wa maandamano ya wana Gen Z jijini Nairobi.
A death of a Kikuyu, a death of a Luhya, a death of a Turkana is a death of a Kenyan.
Yes. Correct. Yes.
And what we are saying as a party, any death of any Kenyan, anywhere, brutality by the police or any security agencies, we condemn it fully. Not only the death of this young teacher who died, or the other Juakali hustler on the street.
The priest in Elgeyo Marakwet.
Remember, there was a priest who was shot dead by bandits.
Correct.
Remember, there are over 20 Turkanas at Lake Victoria, Lake Turkana who died. We are standing in solidarity with Kenya.
That FORD-KENYA does not support any murder of any citizen in Kenya. We appreciate the life and the sanctity of human life.
Vinara hao wa chama cha Simba waliitisha uchunguzi wa kina kufanywa na vyombo vya dola ili wahusika wote watiwe mbaroni na kukabiliwa na makali ya sheria za nchi.
Our agreement with UDA in the Kenya Kwanza Alliance is based on development. It is not based on murder. And therefore we condemn any cases where there is murder of any citizen in Kenya. We support the president in his initiative, as the senator of Bungoma has said, in finding a solution so that anybody involved in murder can face the law.
Vile tunashutumu mauaji ya mwanabiashara, mwanajua kali, yule ambaye tulikuwa tunasema sufferer and hustler katika nchi ya Kenya, aliyepigwa risasi na mtutu wa bunduki. Tunalaani kwa sauti kubwa na kusema kwamba sisi kama chama tunaunga demokrasia, uwezo wa kujieleza na uwezo wa kutembea, lakini tunapinga wale ambao wanatumia nguvu kupita kiasi, wale ambao wanatumia bunduki, wale ambao wanatumia maandamano kupora mali ya Wakenya. Na tunaomba Mungu awape nguvu familia za wale ambao wameathiriwa na vurugu na mateso ya kidhalimu, na kuambia kwamba FORD-KENYA tuko nao na tutaendelea kutembea nao katika hali hii ngumu ya kisiasa.
Kuhusu uchaguzi mdogo unaopangwa kuandaliwa na Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC, FORD-KENYA imevunja mbarika na kutangaza bayana kuwa itatikisa makali yake katika sehemu zote na nyadhifa zinazopiganiwa kote nchini.
First of all, FORD-KENYA is going to field candidates in all the by-elections in Kenya. We are an independent party working in coalition, where, for example, UDA will have more strength, like in the Rift Valley, we may negotiate to leave for them that space to field a candidate. But where we are strong, like in Western, FORD-KENYA is going to field a candidate. It will be the responsibility of UDA to support FORD-KENYA to field that candidate in Malava. We have a very strong candidate in Malava called Seth Panyako, and we are behind him. We are going on with the activities. FORD-KENYA has also candidates for MCA seats in the coast, And elsewhere in Kenya.
Katibu wa chama Murumba Chikati ameshikilia kuwa Ford Kenya itawasilisha wagombea wake katika nyadhifa zote zinazoaniwa kote nchini, ikianza na eneo la uwakilishi bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega.
In Ugunja, where an MP was nominated, Ford Kenya is already preparing the ground so that we can field candidates. In short, once the IEBC has finished the processes of the elective processes, we are moving ahead to field our candidates, and once they call those elections, Ford Kenya is ready. We are going to work as an independent party, although within the alliance. Where we have strength, we shall negotiate for support from our alliances within our affiliations within the party. Where they are strong within our network, we shall be able to support them, because Ford Kenya goes for a win-win situation. We don't go for a win-lose situation. Where UDA wins, we gain. Where we win, UDA gains. I have told you our candidate is already on the ground. UDA has not already identified candidates, but we are negotiating, yes. And we hope and pray that they are going to support us.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Robert Wanyonyi.